Alright.
All right.
Mabwana na mabibi, wadai kwa wadaiwa.
Wakina nani hao? Ndio.
Na leo ni siku ya 30 2020 24, yeah? Yeah.
Wanasema mtunze mkeo, watu washalipwa mshahara.
Ah,
Mtunze mkeo.
Watu washalipwa mshahara.
bonge la idea.
Mtunze mkeo, watu washalipwa mshahara.
Eh.
Ah. No.
Usipomtunza kutafuta kuna mishahara watu.
Yaani kunaona atasaidia hapo.
Ah, wapi. Inategemeana na mwanamke mwenyewe.
Nani kasema bana,
Kweli.
Yeah, of course.
maisha yenyewe yanatukimbiza sana.
So kila mwanamke, unajua sio kila mwanamke mpaka leo hii, sio kila mwanamke ambaye anababaishwa na hela. Na wala sio kwamba anazo.
Oh, I agree. So, ni ukweli, sio kila mwanamke anababaishwa na hela, lakini hebu mtunze mkeo.
Yeah. Kumtunza ni sawa.
Eh.
Lakini sio kila mwanamke ana, yaani kwamba umfishe mkeo eti kwa sababu wanaume wenye hela wanapita. Ah, hiyo sio kila mwanamke hiyo.
Sema ni majaribu makubwa sana
Hiyo kweli.
Eh?
kwa watu wenye hela, hata usimtengenezee mazingira ya kuzuiana nao.
Eh. Kwa sababu gani?
Kuna majaribu sana. Kuna vitu haviwezi kukatalika. Kuna watu
Wanakatalika vizuri sana, wengi tu wana hela na wanakatalika.
Yeah.
unaweza ukamkataa, lakini kuna mazingira fulani hivi anaweza akayatengeneza.
Amini kwamba.
Hivyo kuna zawadi ushakuletewa tu zinakuja. Wewe kwanza juzi jana ulisema kwamba vitu vyote unapokea, si ndio?
Napokea.
Kuna zawadi mtu anachapa mpaka unasema da.
Inakuwa tu ni kierere chake, yani, lakini haimaanishi kwamba inatetemesha. Yani kabisa.
Kuna watu ni matajiri. Sio wana hela, ni matajiri. Na wamewahi kukataliwa na wanawake pia. Kuna watu ni mastaa, ni watu maarufu, wana majina, wanatetemesha, you know? Lakini kuna wanawake ambao waliwapiga chini. Mfano wao ni Drake.
Okay.
Drake kuna demu ambaye waga yani mpaka alimuimbaga yani. Anamkubali na nini na nini, anamzimikia, lakini demu kamkatalia.
Shakuona Posha na posti status akasema watu wenye hela ukiwakataa wanafanya visa vingi sana.
Kama ni
Kimoja hapo anakutangazia kwamba wewe so kwamba hujatulia ule malaya nini eh.
Ah.
Anasema watu wenye hela ukiwakataa wanachanganyikiwaga sana. Sababu anajiuliza nini hela zake bado unamkataa.
Wanakuwa kama hawaamini amini hivi, lakini kauli ni ile ile. Endelea kukataa, hakuna namna.
Sema kimi na wakubali sana watu ambao wana misimamo. It doesn't matter una hela, una jina, una umaarufu, yeah?
Una shilingi ngapi?
Ni kitu poa sana. Na ukiwa na mtu wa namna hiyo kwenye relationship,
Anakufanya unajikuta mwanaume.
Yeah, kabisa.
Lakini pia ushauri, akati unakataa wakiwa wanaleta vitu, usikatae hivyo vitu, ni kierere chao, ila wewe mkatae.
Sasa unajuaje hivyo vitu watakuwa wamesemea vitu, wamenenea vitu?
Hivi kweli? Yeah.
Pokea tu. Unaweza kushangaa, unaweza kumpenda mtu from nowhere tu, au unaweza kumzingatia.
Unajisogeza tu mwenyewe. Lakini kuna vitu ambavyo yani eti ameleta gari amenenewe nena tu. Yani hakuna namna. Mimi naishi nalo vizuri.
Kweli? Okay.
Na wanaotoa ujua wana akili pia. Yaani ukiona mtu anajua anakuletea vitu na akaona unaweza kupokea, jua basi ana akili ya mtiririko mzuri kwa namna gani anaweza kukuwini.
Nadhani bana.
Yaani cha muhimu kabisa cha msingi ni kukataa. Kama umtaki ukataa na kila kitu chake.
Kabisa. Kwa sababu pia ukikubali inamaanisha umempa room, hata kama ulikuwa hujamkubalia ki relationship, umempa room ya yeye kusema na wewe.
Mimi
Anaweza akakufuata sehemu akwambia gari langu nataka kulichukua.
bana. Chukua.
Afu kibinadamu tu utaingia huruma wewe. Kuna room, kuna namna fulani utamwacha.
Sasa kuna mimi hamnijui kumbe. Yani hiyo gari mimi ndo maana nasemaga gari kama likiletwa kadi imeandikwa Frida Amani, me I take it. Lakini limeandikwa Frida Amani nachukua.
Utalichukua.
Lakini gari limeandikwa sijui Musa nani, we ukoma. Sitaki mazoea na sichukui.
Anaweza akaandika jina na akalitaka siku akalichukua.
Akalitakaje? Akalitakaje limeandikwa Frida Amani?
Nilizungumza siku moja na mwanasheria, alisema ya kwamba kuna zawadi ambazo mkipeana kama wapenzi na kwa lengo fulani, siku ukienda kuzidai, sheria inakupa room ya kwenda kudai.
Wapenzi, sisi sio wapenzi. Sio wapenzi.
Tena hiyo ndo mbaya kabisa. Nafikiri
Hamna bana, hapo inabidi tuulize sheria vizuri. Sio wapenzi, ameleta gari imeandikwa Frida Amani zawadi.
ana uwezo wa kukufungulia mashtaka kabisa kwenye kudai kitu chake.
Yaani na nitaenda hiyo mahakama mpaka wanikome. Yaani nitapambania na mimi hiyo kombe. Ni langu, nilimpa hela ninunue.
Hiyo story nishawahi kuifanya pia. Nishawahi kufanya amplifier. Kwamba kama mliahidiana na nini, mnaoana na nini, alafu baadaye ikawa ndoa haijatokea, anaweza kuja kuvuta vitu vyake.
Sasa hapo ni ndoa, tumeaidiana.
Ken kaleta yeye kama zawadi. Gari imeandikwa Frida Amani ni zawadi.
Zipo zawadi.
Siko kwenye mahusiano naye wala chochote kile. Hatujaandikisha. Mimi nitasema nilimpa hela akanunulie gari.
Sema bado utumie uongo wako hapo.
Yaani kwamba nitaliachia hilo gari kwa sababu eti anajua kwenda mahakamani. Ah, we tunaenda wote. Hamna shughuli hapo.
Na hao ndio ving'ang'anizi.
Amini kwamba.
Yeah. Karibu kwenye Countdown ya Amplifier. Hizi ndio Friday zetu. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale na Vido Vidonga.
Oh yeah.
Yuko hapa kwa ajili ya page number 1 na sisi kila jioni Monday to Friday 4 to 6 tunapitisha page 4 za Amplifier, right?
Oh yes, tumeanza na ngoma ya Zuchu inaitwa Pwita.
Yeah.
Beautiful sound man, mimi nimependa. Ile kama kompa ile.
Ngoma yake mpya eh?
Yeah, it's very nice.
Kali.
Nimependa pia hata kwenye video mara mwisho kumuona Zuchu amekuwa that comfortable with the guy kwenye video, sikumbuki ni lini. So with this video nimeona kama ame relax, amejiachia nini, nimependa yani.
Okay.
Labda bosi wake hajakuwa na neno. Hakuwa labda shooting maybe.
Okay.
Sio vibes.
Siku zote hajawa na vibes.
Eh?
Afu hata kajamaa mimi nimependa pia ana mvuto.
Amejiachia.
Yeah, yani
Okay.
yeah. He looks good on the camera and stuff.
Sasa. Okay. Ikumbatie Clouds FM page number 1 coming up next, na sisi tunasikia kutokea katika jiji la Majotro na Mikwanja.
Oh yeah.
Yes, Dar es Salaam 88.5.